Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anampa tanbihi, anamzindua Adamu mapema sana kabla hajapata tatizo lolote katika ulimwengu aliyempa. Anamwambia faqulna ya Adamu, tukasema ewe Adam, inna hadha, hakika huyu Ibilisi, aduwwun laka, ni adui kwako, wali zaujika, na kwa mwenzio huyo Hawa, nyote wawili ni adui yenu huyu. Fahamuni hivyo. Humu ndani ya hii pepo au bustani hutopata njaa wala hutakosa cha kuvaa, utastirika wewe. Fala yukhrijannakuma minal jannati, asije kamwe akakutoeni katika pepo hii, au wale wanaosema bustani maalum kwa tafsiri yao. Fatashqa, utasumbuka wewe Adam, utapata usumbufu mkubwa sana akikutoeni peponi. Kwa hivyo ndio maana wale wanaosema kwamba ilikuwa peponi, kwa sababu peponi watu hawali kwa njaa, watu wanakula kwa raha, sio kwa njaa. Sisi huko ndugu yangu unafukuzia, unakula kwa njaa, na wakati mwingine mpaka unafika basi, jamani nitakufa, ngoja nikale kwanza, unaacha kazi eh? Hasa kule kwenye pepo au kwenye hiyo bustani kama wanavyosema wengine, alla tajua fiha, hutopata njaa humo, wala taara, wala hutakosa nguo ya kuvaa wewe, umestirika tu. Alla tajua fiha wala taara, hutapata njaa humo wala hutokosa cha kuvaa. Wa annaka, na kwamba wewe la tadhmau fiha, hutapata kiu humo, hutopata kiu, kiu itakuwa haipo. Wala tadha, wala hutaumia kwa joto, jua kali halitakuumiza, full kiyoyozi, baridi tu, upepo tu, basi raha tupu. Haya ni mazingira aliyoandaliwa Adam na mwenzake katika pepo, lakini matokeo yake nini? Aya mbele inasema fawaswasa ilaihi shaitanu, shetani akamtia nini? Akamtia wasiwasi juu ahadi zote hizo alizopewa, raha zote alizoahidiwa, akamtia wasiwasi mpaka akatokea aliyotokea, akatoka katika hiyo bustani au pepo kama tunavyosema sisi. Matokeo yake kaja hapa sasa, yale yote alioambiwa kule hatayapata, sasa yapo hapa. Njaa ipo, kiu ipo, kukosa cha kuvaa kupo, na kuumia kwa joto kali kupo. Kwa hivyo mazingira aliyokuja nayo sasa katika ulimwengu yakawa ni mazingira ya shida. Ndio alipomwambia fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, asije akakutoeni kamwe katika pepo hii, utasumbuka, utapata tabu. Ndio hiyo tabu iliyopo sasa duniani. Tabu iliyopo duniani, njaa tunayo, kiu tunayo, kukosa cha kuvaa tunako, joto kali tunalo, baridi ya kukera tunayo. Hakuna wastani wa jambo lolote unaomridhisha binadamu mpaka mwenyewe afanye adjustment. Yani anahisi joto sana akakoge, anahisi baridi sana avae koti zito, ana njaa akale, ana kiu akanywe, tumbo limembana akajisaidie, kachoka akapumzike. Lakini kwa mazingira yenyewe hakuna lolote linalompa raha binadamu mpaka alitafutie ufumbuzi.